Fuatilia kwa karibu. Turejee nchini na sasa kaunti ya Uasin Gishu imepata naibu gavana mpya baada ya Evans Kapkea kuapishwa hii leo na kukabidhiwa rasmi mamlaka ya kuhudumu katika nafasi hiyo. Kapkea aliteuliwa na gavana Jonathan Bii mwezi wa Agosti. Hii ni baada ya naibu gavana wa pili wa kaunti hiyo John Barorot kujiuzulu. Steve Keter alihudhuria hafla hiyo na sasa naomba tujiunge naye moja kwa moja aweze kutujuza ilikuwa vipi na je, ni nafasi gani ya kaunti ya Uasin Gishu kuweza kupata naibu wa rais. Keter, ukiwa unanipata uwanjani wako, karibu.
Naam, shukran sana mwenzangu Lois, na ni kwamba shughuli ya kumwapisha Evans Kipruto Kapkea kuwa naibu gavana watatu wa kaunti hii ya Uasin Gishu imeweza kukamilika dakika chache zilizopita, ambapo Kapkea aliweza kulishwa kiapo na maafisa wa kitengo cha mahakama kutoka hapa jijini Eldoret ili kuweza kuchukua nafasi hiyo ambayo iliwachwa wazi baada ya kujiuzulu kwa aliyekuwa naibu gavana wa pili wa kaunti hii Mhandisi John Barorot ambaye aliweza kujiuzulu mwezi Agosti. Kapkea akaweza kuteuliwa na gavana Jonathan Bii kuweza kuchukua nafasi hiyo. Na kabla ya Kapkea kuteuliwa kuchukua nafasi hiyo, alihudumu kama mwakilishi wadi wa wadi ya Tembelio katika kaunti ndogo ya Moiben, ambapo aliweza kuchaguliwa mwaka wa 2022 na sasa ameweza kupanda ngazi na kukuwa naibu gavana. Labda tuweze kusikia kwa kifupi tu kutoka kwa wale aliohudumu nao katika bunge hili la kaunti ya Uasin Gishu. Tafadhali anza kwa jina lako na utueleze unawakilisha wadi gani na jinsi mlivyofanya kazi na Kapkea.
Asante sana. Kwa jina ni Moses Kebenei, mimi ni MCA kutoka upande wa Simat Kapsaret Ward. Sisi kwanza kwa siku ya leo kama MCAs wa kaunti la Uasin Gishu tunafurahi kwa sababu gavana wetu Jonathan Cheleli Mbii alichukua one of us akamweka kuwe deputy governor, na hiyo ni kuonesha ya kwamba ako na imani na sisi kama viongozi ambao tuko katika county assembly ya Uasin Gishu. Mheshimiwa Kapkea alikuwa mwakilishi wa wadi ya Tembelio upande wa Moiben, na Mheshimiwa Kapkea ni mtu ambaye tumefanya kazi kwa ukaribu sana. Yeye alikuwa ni mwenyekiti wa komiti ya trade na pia tulikuwa na yeye kwa budget, na ni mtu ambaye tulikuwa karibu na alikuwa anapendwa na kila mtu wa assembly, alikuwa anapendwa na wale staff ambao tulikuwa tunafanya kazi na wao na MCAs wote both elected na wale ambao walikuwa nominated. Mheshimiwa Kapkea, mimi nataka kuhakikishia kaunti ya Uasin Gishu na Kenya kwa jumla ya kwamba naibu gavana ambaye tuko naye kwa sasa ni mtu mchapakazi, mtu very, kwa Kiswahili sijui anasema nini, mtu loyal. Ni mtu loyal kwa watu wakazi wa Uasin Gishu. Asante sana.
Shukran sana. Pengine waanza kwa jina lako, tuambie unawakilisha wadi gani na jinsi unavyomjua Kapkea.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Gilbert Lagat, mimi ni mwakilishi ward ya Kiplombe katika sub-county ya Turbo. Mheshimiwa Kapkea, kwanza nampa kongole baada ya kuchaguliwa na kuapishwa kama naibu wa gavana watatu katika kaunti hii yetu ya Uasin Gishu. Tuliingia na yeye katika bunge hili la mwaka wa 2022 na amefanya kazi. Mimi ni MCA ambaye ninafika mjini na wanabiashara wengi wako town. Yeye kama chairman wa trade alinisaidia sana kwa wanabiashara ambao wanafanya kazi kule sokoni, West Market, ambao kwa wakati fulani kulikuwa na challenges wanabiashara walikuwa wanapitia. Nina uhakika na imani ya kwamba uchaguzi ambaye gavana wetu alifanya, alijua mtu ambaye atamsaidia kwa kazi. So tunasema congratulations Kapkea na asante gavana kwa kukubali kumchagua MCA kama naibu wako katika kaunti hii. Asante.
Shukran sana Lois. Ni matamshi tu ya wawakilishi wadi, na kama wasemavyo kila mwamba ngoma huvutia upande wake, wanaonekana sasa kumpigia debe Kapkea kuwa alikuwa mmoja wao na kuwa ataweza kuchapa kazi. Na nikinukuu tu kwa kifupi tu lile hotuba yake ya kwanza kabisa kama naibu gavana, Kapkea aliweza kusema kuwa atawatumikia wananchi wa kaunti ya Uasin Gishu, akisema kuwa kama mwakilishi wadi anaelewa kabisa yale ambayo wananchi wanaweza kuyapitia pale mashinani na kuwa ataweza kuweza kufikisha pengine yale ambayo wangetaka yaweze kupitishwa katika ama kutekelezwa na kaunti hii ama na serikali hii ya kaunti ya Uasin Gishu. Kwa sasa sherehe hapa zimeweza, hafla hapa imeweza kukamilika, lakini Kapkea ameweza kuwaalika wananchi na wale wote wageni wote ambao waliweza kufika hapa waweze kuandamana naye hadi katika kaunti ya Moiben, ambaye katika kaunti ndogo ya Moiben ambayo ni takriban kilomita 15 kutoka hapa, ili kuweza kuendeleza sherehe hizo zikiwa ni sherehe za ukaribisho wake kule nyumbani katika wadi yake ya Tembelio. Kwa sasa narudisha kwako Lois.